Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina shafina Mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadiri wa miqdari al-azim. Amma ba'd, mzee wetu, shekhe wetu, mlezi na khalifa Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin bin Sheikh Hussein Ashadhili Al-Yushruti hafidhakallah, mjomba Khalifa Al-Qadiria Sheikh Salim Londa, Mungu akuhifadhi. Sheikh Ali Mbwera ameingia sasa hivi, kakangu Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda, tulipishana pahala katika majambo kama haya. Nawe Mungu akutawilishe umri wako, akuongezee maarifa, akuweke mbali na mahusadi na maadui. Na mashehe wote mliokuwepo hapa, Sheikh Singa, kakaangu Sheikh Ahmad Shebe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakari amesema nataka kuondoka, neno limekaa kiugomvi ugomvi kidogo, maana kama vile nimesusa. Hapana, hivi vinafasi hivi vyeo vyeo hivi ni mtihani. Maneno wakati anasema ndugu yangu Sheikh Uthmani Wasinga, alivyokaa chini tu nikasema hatuponi. Mawaidha yale nilikuwa naona ananiambia mie peke yangu hapa, kwa sababu hali nilokuwa nayo sasa ndugu zangu ni kwamba nisipokwenda katika shughuli basi naringa. Haji siku hizi kesha kuwa shehe wa mkoa. Sasa inanilazimu Sheikh Singa tu utanisaidiaje niende ili nionekane siringi. Sijui napata thawabu sipati eh? Sheikh Mahmud vipi hapo napata eh? Sasa leo hairudi nyuma eh? Sheikh Mahmud anasema hairudi nyuma nitapata. Basi hii inanisaidia hii. Hii nataka nitoke hapa niende kwa Sheikh Amismeli japo kidogo tu anione ili niondokane naye. Na leo ameniambia kwa sababu na miaka mitatu mfululizo naishia hapa sijaenda. Sasa kule kote ilikuwa ananisamehe, lakini hii ngumu kidogo. Kwa hiyo siondoki Bakari kwa Nongwa na kwenda huko kuonekana, lakini pia nikae kidogo kwa sababu asubuhi kesho na shughuli Sheikh Mahmud Unguja, niende alfajiri kwa boti ya kwanza, lakini nirudi hapa jioni, kuna shughuli mbili kesho. Hii inanikumbusha Muadh Abu Dharri Jundub bin Junada radhiallahu anhu alimfuata Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ala tastamiluni, ala tastamiluni, mbona mimi hunipi nafasi ya uongozi pahala? Mwenzangu Muadh bin Jabal umempeleka Yaman, Abu Jarrah umempeleka Najran, akataja watu kama watatu hivi. Mwingine umempeleka huku Taif, mimi nabaki tu hapa Madina. Ala tastamiluni ya Rasulullah, nipani na mimi basi pahala niwe gavana. Sikiliza jawabu la Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, inni araka dhaifan ya Aba Dharr, inni Araka dhaifan, mimi nakuona wewe dhaifu, hutoshi, kwa lugha ya kisiasa hutoshi. Wa innahu la amana, uongozi ni amana. So kinamtaka mtu tu mtu ili mradi. Wa hiya nadama wa khasratun yauma alqiyama, lakini majuto ni hasara kubwa siku ya Kiyama. Muadh bin Jabal alikubali kwamba inni araka, kwa sababu inatakiwa asilimia 99.9 ya maisha yako ndani ya masaa 24 ufanye kazi za watu. Moja ndo ujue wewe na watoto wako na maisha yako katika maisha yote. Na kipindi hiki sasa watu ndo wana simu ndo kabisa, wanatokea humu kwenye simu hata saa 9 za usiku. Usipoipokea kesho mziki. Umeona? Mwenyezi Mungu atusahilishie, atufanyie wepesi. Neno langu, misikiti irudi katika hadhi yake mitaani. Neno langu hilo, misikiti irudi katika nafasi ile ile aloiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote twajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alijenga msikiti kwanza kabla nyumba yake ya kulala. Ndivyo sivyo? Hakufikiria wapi pa kuweka ubavu wake, alifikiria msikiti kwanza. Ulivyokamilika naye akasema wala sipate tabu, jirani tu pale. Akaambia maswahaba, basi na mimi niwekeni sehemu ubale hivi niweke ubavu wangu, lakini isiwe mbali na msikiti. Kwa nini? Watu wote hapa sasa hivi tunawaza majumba ya kulala sisi, na ndio maana unaona misikiti inakuwa minyonge. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliufikiria msikiti kwa sababu ndiyo tokeo la mwanzo la Uislamu. Sasa tunaweza tusifikie kule kwa misikiti ile aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawa na msikiti wetu wa kawaida kama ile tulioiona. Mimi nakumbuka wakati nazaliwa na kuwa msikiti wa Kionga zamani ulikuwa hauna jina, siku hizi unaitwa Masjidul Haq. Ndio msikiti nilikuwa nikijifundisha mie kuswali. Tunasoma bondeni kule, Mzee Alhadi anatufundisha swala, tunaenda kutwalii swala zetu msikiti Masjidul Haq. Kulikuwa imamu mmoja, mzee mmoja anaitwa Mzee Rajabu. Unamkumbuka Sheikh Ahmad? Sheikh Rajabu. Na msikiti ule maisha yake kipindi kingi sana haukuwa wa Ijumaa. Imamu huyu hapa. Sheikh, natoa siri. Akaja kuanzisha Ijumaa Sheikh marehemu Sheikh Musa Mikidadi, Mungu amrahamu, katika miaka ya 90 hapo. Mzee Rajabu ilikuwa siku ya Ijumaa anahamia kuswali swala yake ya Ijumaa msikiti wa Kitumbini. Lakini msikiti ule ulikuwa mji dogo hivi. Vitu vilivyokuwa vikikithiri mle ni madarasa zaidi kuliko kuswali. Kulikuwa na swala kuna darsa baada ya swala alfajiri, lakini kulikuwa kuna darsa baada dakika chache ya swala dhuhuri. Kukawa na darsa ya tafsiri baada ya swala ya alasiri, na kwa kuna darsa ya fiqhi baada ya swala ya magharibi yaumiyan. Ila siku ya Alhamisi utaratibu unabadilika kidogo, inapoingia magharibi anakaribishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile darsa ya magharibi haikuwa ya fiqhi, alikuwa anaswaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndio ulivyokuwa msikiti wa Fathi, ndivyo ulivyokuwa msikiti huu. Zamani misikiti ilikuwa michache sana, na Masjidi Nur pale ilikuwa ukosi kitu. Misikiti ilifanya kazi hiyo katika jamii, kuisimamisha jamii. Watu wote waliweza kuswali, waliweza kufunga, Waliweza kuoa vizuri kama sheria inavyotaka, na waliweza kufanya biashara zao pasi na kuchanganya na mambo ya riba. Wapi waliyasoma hayo? Misikitini. Kwa hiyo kwa nafasi hii tunazipata tunakumbusha hiyo. Na kikubwa kilichokuwa wakikifanya mashehe wale, hawakutaka mishahara. Msalim Mtume Muhammad. Leo mambo haya hayawezekani kwa sababu kila aliyosoma babu yake, Riyadh al-Badia yake, Safinatun Naja yake, Dura Rubahia yake, lazima alipwe. Na walipaji hawapo kwa sababu hawajatayarishwa. Walipaji hawapo kwa sababu hawajatayarishwa. Niwaombe walimu wa madrasa waliosoma huko madarasani huko akina Sheikh Singa, sasa tuseme jambo hili. Watu waje kusomesha misikitini humu, ndani ya darasa zao zile watawapata wa kuwalipa, kwa sababu darasa ndiyo inayomtayarisha mtu kuuorojesha moyo wake akaweza kulipa. Chochote unachokiona mtu anakifanya amehamasika kwa. Niliwahi kusema neno moja siku za nyuma kidogo likaleta tabu, lakini leo nalirudia tena hapa hapa kwa sababu liko wazi sana. Sheikh Bakari, ukiona mtu anatoa pesa mpirani, anacho anachohitajia kule mpirani na anachokijua. Ukiona mtu anatoa pesa kwenye mziki, anacho anachotarajia mzikini na anakipata. Hathamini kile chake. Wakina Sheikh Mziwanda hawa wana maneno yao ya kimantiki, wanasema man ya'rifi al-matluba yahqir ma badhal, anayejua anataka nini hudharau atoacho. Ndio maana unaweza kumwona mtu anaonga nyumba kama hii kwa sababu anajua anataka nini. Man ya'rifi al-matluba yahqir ma badhal, anayejua anataka nini hudharau anatoa nini. Hatujawaambia watu watake nini kupitia ilmu tulizokuwa nazo, hawawezi wakadharau vyao wakatupa sisi. Msalim Mtume Muhammad. Wito wangu walimu sasa, mimi Magomeni najua walimu wengi sana, pamoja na kwamba tunasomesha katika vyuo madrasa zetu zile. Namuona kakaangu Sheikh Ahmad Mbwana yuko pale, mwalimu wa siku nyingi, mzoefu. Sheikh Gaddafi yuko pale namuona, na wengi nyie hapa walimu wa madrasa mnaishia madarasani. Ombeni sasa nafasi humu misikitini humu, kwa sababu kuna watu umri wao wanavyoona hawaruhusiki kwenda kusoma madrasa, kuchanganyika na watoto, lakini wanataka kusoma. Wako watu umri wake kishafikia umri kama mimi, nikachanganyike na kidigidigi hivi alifu be, naona haya, haji chuoni madrasa, haji. Kwa hiyo tena ndo yanamfutu mambo ya kielimu, kwa maana hiyo na Uislamu wake ndo unamfutu, yani unampita. Lakini mtu huyu tayari kishaona muda wote ana expire, akitoka kuuza nazi zake, samaki wake kule feri, atakuja msikitini. Na wengi watizameni, anaingia msikitini baada ya swala magharibi, atoki mpaka isha, anakaa tu. Mursalina unaondoka unarudi, Imam Jafari unaondoka unarudi, lakini huyu Bakari anataka kusoma na anaingia msikitini. Weka darasa. Mimi napenda kujitolea mifano. Mimi watu wengine wanasema usipende kujitolea mifano. Hapo Kichangani hapo mimi sikwenda kama imamu, nilikwenda kama mwalimu, na nilikuwa nasomesha babu, ndio inaitwaje kitabu kile, Irshadul Muslimin, ile ile tu babu maja. Mjomba Ronda nilikuwa naisomesha mpaka inaisha, ikiisha naanza tena.
Naenda nayo ikiisha naenda tena. Nafikiri ilichukua miaka hata 9 hivi. Maana wale wazee wale lazima wasomeshe kizeezee. Tena kabisa unamsomesha mtu unakishalala. Alafu unamstua kwanza. Dhahir ndio unamstua hapo. Dhahir. Yeye kalala. Akiibuka naam kashams. Mmenielewa? Sasa wewe usiogope. Unajua kabisa kama anza tena. Na maimamu au walimu, mkati mnawasomesha watu, wasomesheni vitu wanavyovijua. Moja katika mitihani tuliokuwa nayo Sheikh Mahmudu sasa hivi, sisi wasemaji tunasema vitu tunavyovijua sisi. Huu nao ni mtihani. Sheikh Juma, vitu unavyovijua wewe ulivyosoma huko ulipotoka na kule Madina umekaa miaka 10, ukaja kumuigiza mtu aliouza nazi zake huku unamuua. Mzigo mkubwa sana unampa. Wewe umekaa miaka 12 unasoma, alafu ile haia yako ya miaka 12 vile vile unakuja mzima mzima kwa huyu, lazima akimbie kesho. Kwa sababu watu wetu hawa ukimtaja Jibril hajui ndo Bukhari, Bukhari ndo malaika, hawajui. Nisikizeni vizuri, msicheke wala usipate tabu wewe kutaja hii hapa Jibril, Allahu akbar, unamchanganya. Na wengine ukimtaja Israeli akili yake unajua sasa hivi tutakufa huko. Semeni na watu kwa vitu wanavyovijua. Hadithu nasa bima ya'lamuna, ongeeni na watu kwa vitu wanavyovijua. Leo mimi mtu mmoja kaniuliza, nikampigia simu kakangu Sheikh Mziwanda, unakumbuka baada al-asr tunaongea sana, kaambia bwana, mimi nishamaliza kila kitu, nataka fatwa yako tu, nataka kumuoa mjukuu wa dadangu, unasemaje? Umeona, ukaelewa hadithu nasa bima ya'lamuna. Haya, sasa ndio mushkeli unakuja huo. Mtu anaweza kumuoa mjukuu wa dadake? Umeona hiyo? Mtu sheria inasemaje? Anaweza kumuoa mjukuu wa dadake? Na kishamaliza kila kitu, anasubiri fatwa yangu tu. Achukue jiko atulie. Kwa sababu siku na ile mchumba mjukuu unamwita nani? Mchumba kana ile mchumba imekwenda. Mimi nikamjibu, kisha nikataka uhakika kwa ndugu yangu, akasema hivyo hivyo ujibu wewe ndio hivyo hivyo. Sasa pale nikapata ndio watu walivyo humu. Sasa watu tuzungumze nao mambo haya. Hadithu nasa bima. Hawa madrasa hawaji. Tunawapata wapi? Misikitini. Humu misikitini. Tuje na darasa zetu, tena wakati mwingine taratibu tu, babu majaa kadha wa kadha kadha. Alafu unakuwa mwepesi kuuliza we mwenyewe kama hivi unaulizwa. Jamii jamani ipo katika hali ngumu ngumu ngumu. Huo Uislamu wenyewe tuliokuwa nao humu maulidini, humo majumbani haupo, haupo, haupo. Haupo. Mtihani. Hapa hapa Magomeni hapa. Mimi nina kesi nazo hapa za mirathi hapa. Mtaa huu huu. Sheikh Juma, mtaa na zingine unazijua. Lakini uliza mpaka leo hawa mafungu 6 ya mirathi haijulikani. Hata hawajui. Makosa tunayo wetu sisi. Bwana, unaoitwa imamu, anzisha hicho kitu msikitini. Somesha. Unaoitwa ustadhi wa madrasa, jiwekee muda wa madrasa kule, wasomeshe kweli wale watoto, lakini uje na msikitini. Weka, pishaneni tena bure ili mpate hela. Wazee walionilea mimi waliniambia, Walidi, mfanyie Mungu kazi zake naye akufanyie zako. Haiwezekani thumma haiwezekani ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu kisha ufe na njaa. Hicho kitu hakipo.
Akipo, haiwezekani. Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, kisha una njaa. Lakini Mungu akupi hapo hapo. Umeanza leo, kesho upate, haiwezekani. Mungu hana kawaida hiyo. Anza leo, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, Mungu akianza kuzifungulia watu wote watakushangaa. Kanat linafsi ahwa'un mufarraqa, ahwa'un ndio ahwa'un mufarraqa, hii habari muakhar. Kanat linafsi ahwa'un mufarraqa, sawa sawa au nimekosea? Haya, kanat linafsi ahwa'un mufarraqa fastajma'at lamma ra'atka al-ainu ahwa'i. Wasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu wasirtu maula alwara mudh sirta maulai. Nilifanyaje? Taraktu linnasi dinahum wa dunyahum shughlan lidinika ya dini wa duniaya. Msali Mtume Muhammad. Asa nafsi yangu wakati nimekaa nasomesha, naona wakati unanipita, majumba yananipita, magari yananipita, wake wazuri wananipita. Ikawa likipita gari kubwa natamani liwe langu. Akipita mtu kapendeza na kanzu yake ya mafuta, ningeipata mimi ile. Nachelewa hapa kusomesha somesha mimi. Akipita mtu mbunge mbunge hivi, natamani mimi ndio niwe mbunge. Akipita mtu na chuma chake kizuri kabisa, ah, wakubwa wanafaidi bwana. Maneno. Nachelewa nini hapa mimi? Wacha nitoke. Lakini anasema siku moja jicho langu likamuona Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili la kwamba waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Umeona utaratibu huyo, strategy. I'malu kwanza, pili fasa kwa sini jana, fasayara, sio i'malu yara Allah. Haijaja hiyo Qur'ani, haijaja hivyo. I'malu fasa yara, ataona baadaye. Fanya sasa hivi tanfisi, Mungu ataona baadaye, ataona matendo yenu. Wa kwanza kuona ni nani? Kwa hiyo tunatakiwa matendo yetu tumuonyeshe nani? La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaosema kafa, shauri yao. Mtume anaona. Wakishaona hawa wawili ndio wanaona watu gani? Sio annasu, sio matajiri, sio walmu'minuna. Si imeeleweka vizuri? Kwanza aone nani? Allah. Wa pili, watatu, waumini. Si tatizo letu, hatutaki kumuonyesha Mungu, hatutaki kumuonyesha mtume, wala hatutaki kuonyesha waumini. Tunaonyesha watu hawamo katika aya hii. Watapita tu watu, hawatuona. Lakini almu'minun, mtume na Allah, na ndivyo watu waliopita. Anasema siku moja nikamuonyesha Mungu kazi yangu, akaiona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiona, na waumini wakaona. Wasara yahsuduni man kuntu ahsudu, ikawa wale wale ambao mimi nilikuwa na wahusudu niwe kama wao, wao wakawa wanahusudu wawe kama mimi. Sasa vice versa, sairura hiyo inaitwa fasara. Hawa wataalamu wanajua lugha, maana sairura. Fasara yahsuduni man kuntu ahsuduhu, watu wakapinduka sasa, yale ambayo mimi nilikuwa nayatamani kwao, wao wakawa wanatamani mimi ningekuwa kama Walidi. Mimi hapana, nilianza kidogo kidogo. Wasirtu maula alwara, nikaswiri tena, nikageuka nikawa kiongozi, bwana mkubwa wa viumbe wote, waumini na sio kwa waumini. Kitu gani kilichonifanya nifikie hapo? Taraktu linnasi dinahum wa diniyahum, niliwaachia watu dini yao na dunia yao.
Piga mstari hapo. Niliwaachia watu dini na dunia. Bwana akasema ala lillahi dinul khalis. Ikiwa sio dinul khalis, dinahum. Nikawaachia watu dini yao, dini ile ya uongo uongo ambayo mtu anakuja maulidini hapa lakini mfukoni huku ana mkeka watatumzuka. Taraktu linnasi dinahum, dini feki niliwaachia watu. Wa duniyahum, na dunia yao ambayo Mwenyezi Mungu haitaki nikawaachia. Mimi sasa nikawa maula alwara. Turudini misikitini, tufunge dhamira zetu. Hii ni mikutano, tukikutana kama hivi tuambiane maneno haya. Alafu naona lile kundi la kule la kina mama lile, wale ndio tumewasahau kabisa. Sheikh Juma, lazima sasa zipatikane program maalum kwa ajili ya wale wanawake wale. Hawasomi dini kabisa. Kule ndo kuna kazi kubwa, halijulikani kubwa wala dogo, maskini ya Mungu. Na sisi tupo tu, mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, ustadhun kabir, imamu sijui wale tunawafikiriaje? Watu tunafikiria kuwa watu? Hapana. Al-ummu madrasa. Al-ummu, bwana mkubwa mmoja anasema mama ni madrasa. Lazima kule wapatikane wanachuoni sasa wa kike, kama vile wakina Nafisatul Ilm, Rabiatul Adawiya, Zainabu Jahsh, wanachuoni. Kuna soma kitabu An-Nisau Haula Rasuli uone mabwiji wa kina mama wanachuoni. An-Nisau Haula Sahaba waone wanawake wanachuoni. An-Nisau Haula Tabi'in, tawakuta wakina Nafisatul Ilm. Nafisatul Ilm ni mwanachuoni mmoja katika mashehe wa Imam Shafi, ni huyo. Kafikia siku alivyokufa Imam Shafi, anaambia mkimaliza kumswalia huko, kabla mja kwenda kumzika, mpitisheni hapa huyo mtu na mimi nataka kumswalia. Akaulizwa, kwa nini hapa wamekufa watu wengi hapa Misri, mbona hujaomba we mama kuja kuswaliwa hawa uwaswalie? Akaambia wacheni nimswalie Shafi kwa sababu kidogo alikuwa anabahatisha kutawadha. Wewe ndio Imam Shafi, imamu wako. Soma hizo habari zinatajwa katika Ummu. Kidogo alikuwa anakaribia karibia kutawadha. Tunataka sasa akina mama wanachuoni hivyo wasomeshe. Mimi siku zote nasema moja katika wanashehe zangu Bi Mwalimu hakuwa anakubali. Safina nimesomeshwa na mamangu, Risala Jamia kwa mamangu, Riyadh al-Badia kanisomesha mama. Tumekwenda mpaka Muqaddimatul Hadharmia. Hizi zote kusema abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani alhamdulillahi alqadimil awwali alakhiril baqi bila tahawuli. Bi Mwalimu, kijakazi, binti mwenye gogo, mwenye Juma, mwenye kidudu, mwenye bahari. Huli kama hujamsomea ubeti wa Rahabia ule ubaba wake hivi hivi, soma Rahabia twende. Tunawataka wakina mama sasa wawe vile. Tunawapataje? Lazima tuje na mikakati ya kisawasawa kabla umri wetu haujapita. Mashehe tukutane, tukutane Sheikh Singa, tuweke mkakati. Tunaweka watu wazima, wasichana. La si hivyo tutabaki kulalamika tu, tunalalamika tu, na hiyo ni dalili ya kushindwa. Mayahudi waliwahi kuulizana, kitu gani kinachowafanya Waislamu wanakuwa hivi wanyonge nyonge kila siku? Neno lao mmoja alijibu tu, mtaalamu akasema, na mimi namalizia hapa. Anasema kilichowafanya wakawa vile, ajzu ulamaihim wa jahlu abnaihim. Ajzu ulamaihim, kushindwa wataalamu wanachuoni wa Kiislamu kutumia elimu zao zikarudi kwa jamii, wamebaki nazo wao.
Mtu mwanachuoni sana, lakini elimu yake hainafaishi umma, anayo tu, akipata bakti kusema ndo kama hivi Walid Al-Hadi aseme maulidini. Kama hakuna maulidi mwaka mzima humsikii. Ajzu ulamaihim. Cha pili, wajahlu abnaihim, na ujinga wa watu wao. Mtu mwenyewe hataki kusoma, sio mwanachuoni. Yeye anasema mimi tufanye bwana, mimi mwenyewe maamuma tu. Maamuma msikitini, basi hata huku mtaani bado maamuma? Hapana, wakati umefika. Narudia pale nilipoanza, misikiti ifanye kazi yake katika jamii ile ile aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka kina Abu Huraira, wakina Hudhaifa ibn al-Yamani, wakina Abu Dharri, wakina Muadhi bin Jabal na wengineo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Maneno haya yaanze kunifaidia mimi nilosema na wote mlionisikiliza, lakini Mwenyezi Mungu atuwepesishie kwa baraka za Mtume na wanachuoni na watu wema, tufike pale walipofika wao. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afwa minkum. Inshallah.